Kupokea wewe ukimtaja majina yake matatu,
Ninakupokea wewe Zakia Mustafa Yusuf
uwe mke wangu halali,
uwe mke wangu halali,
niwe nawe siku zote kuanzia leo.
niwe na wewe siku zote kuanzia leo.
Katika hali zote nitakupenda,
Katika hali zote nitakupenda, nitakulinda na kukutunza siku zote
nitakulinda na kukutunza siku zote tutakazoishi wote wawili.
tutakazoishi wote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Na taratibu anza kuiweka hiyo pete kwenye kidole cha mke wako. Wanaopiga makofi mnafanya vizuri. Valisha hiyo pete katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapi vigelegele na makofi kwa Yesu? Naomba sasa microphone ipeleke kwa bibi harusi, na wewe pia utarejelea maneno haya nyuma yangu. Utasema mimi, ukitaja majina yako matatu, bibi harusi.
Mimi Zakia Mustafa.
Naomba mkono wake huo umeushikilia tu ipeleke namna hiyo. Very good. Very good. Haya, tunaanza sema mimi, ukitaja majina yako matatu.
Mimi Zakia Mustafa Yusufu.
Ninakupokea wewe ukimtaja majina yake matatu,
Ninakupokea wewe Jacob William Kikwete
uwe mume wangu halali
uwe mume wangu halali kuanzia leo.
kuanzia leo. Katika hali zote
Katika hali zote.
nitakupenda, nitakulinda, nitakuheshimu siku zote tutakazoishi wote wawili.
Nitakupenda, nitakulinda, nitakuheshimu siku zote tutakazoishi wote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Taratibu kabisa unamvalisha hiyo pete. Mnaopiga makofi mnafanya vizuri, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Bwana. Hapa madhabahuni, na niwaalike wachungaji wote walioko mahali hapa. Thank you. Wachungaji wote walioko mahali hapa, karibuni tuombe ajili ya pete hizi, na baada ya maombi haya tutaingia kwenye zoezi hilo la pete. Mtumishi wa Mungu, tukimbie mara moja mahali hapa tuombe kwa ajili ya hizi pete, na wakati tunaomba kwa ajili ya hizi pete, niombe kanisa zima tusimame. Haleluya, haleluya, amen. Tunapoenda kuomba kwa ajili ya pete, mtumishi wa Mungu Mwakabala utatuongoza kuombea pete hizi. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Tunyoshe mkono, kanisa nyosha mkono, tuelekeza hapa mbele.
Baba, asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa siku ya leo. Wewe ndiye mwanzilishi wa taasisi ya ndoa. Asante kwa sababu ya ndoa hii ambayo wanaenda kuweka agano kwa ishara ya pete. Kwenye madhabahu hii tumeomba Bwana, kila ndoa itakayofungwa kwenye madhabahu hii haitovunjika katika jina la Yesu. Hizi pete zitakapowekwa kama ishara ya upendo, siku zote ziwakumbushe upendo wanapopitia mazingira magumu. Shetani ana nafasi kwa jina la Yesu. Haya ni madini yaliyotengenezwa na wanadamu. Kama yuko pepo, ziko nguvu za giza, tunazikemea kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo. Tunatamka amani yako kutawala kwenye maisha yako tangu sasa hata milele, katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Thank you, tuongeze makofi na vigelegele kwa Yesu. Naomba tafadhali pete hizi ziende hapo kwa maharusi. Na bwana harusi, wewe ndio utakaye kuwa unaanza hilo zoezi. Ukimshika mke wako ule mkono wake wa kumvalisha pete, Alafu yako maneno nitakuongoza nawe utasema maneno haya nyuma yangu kabla ya kumvalisha pete. Microphone inayozungumza iwe kwa bwana harusi, na utasema nyuma yangu maneno haya. Kobo, rudia nyuma yangu maneno haya. Sema mimi, ukitaja majina yako yote matatu.
Mimi Yakobo.
Hebu subiri mwanangu, watu wapiga picha, mkitusaidia utulivu, mtakuwa mnafanya jambo jema sana. Hii ni ibada.
Tulikuwa tunaomba tukae chini, wapiga picha tuchuchumae chini au tukae upande mmoja.
Kuna maelfu ya watu wanafuatilia ibada hii live, so mkifunga kabisa kule, so mnazuia wengine kufuatilia ibada hii kutoka ulimwenguni kote. Haleluya. Amen. Nataka niombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa. Asante kwa sababu umewapa neema siku ya leo kufunga ndoa takatifu. Ninatamka juu ya hadhara hii ya kwamba hawa wawili Bwana Yesu utawalinda. Ninakataa kila mishale ya adui juu ya ndoa hii. Mungu unayebariki ukawabariki, Mungu unayeinua ukawainue, Mungu unayeachilia uzao kwa watoto wako, achia uzao juu yao katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu wangu awabariki sana. Mnaweza mkainua mikono yenu yenye pete hivi, mnageukia kwa watu huko. Afu inueni pete hiyo kwanza waone kwamba pete imekaa. Haleluya. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Amen. Na baada ya hapo sasa tunaenda kusaini vyeti, alafu tutarejea hapa dakika chache ili kukamilisha ratiba yetu hii. Na tunapoenda kusaini vyeti, ni mwalike mtumishi wa Mungu Pastor Mwakabana tena uweze kuja mahali hapa uombe kwa ajili ya sadaka. Wakati tunasaini vyeti tutakuwa tukimtolea Mungu sadaka na praise team watakuwa wakituongoza hapa. Nataka niombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa. Asante kwa sababu umewapa neema siku ya leo kufunga ndoa takatifu. Ninatamka juu ya hadhara hii ya kwamba hawa wawili Bwana Yesu utawalinda. Ninakataa kila mishale ya adui juu ya ndoa hii. Mungu unayebariki ukawabariki, Mungu unayeinua ukawainue, Mungu unayeachilia uzao kwa watoto wako, achia uzao juu yao katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu wangu awabariki sana. Mnaweza mkainua mikono yenu yenye pete hivi, mnageukia kwa watu huko. Afu inueni pete hiyo kwanza waone